Kishindo cha awamu ya sita.
Kilomita 90 kutoka Dar es Salaam, mita za mraba zaidi ya 700,000, Kwala mkoani Pwani, eneo ambalo ni karakana ya kutengeneza vichwa vya treni na mabehewa. Lakini pia eneo hili ni kituo cha kubadilisha treni za mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali nchini na nje ya nchi. Mimi ni Agnes Mbapo, ungana nami kufahamu mengi yanayotekelezwa katika mradi wa reli ya kisasa SGR hapa nchini. Lakini kwanza tumsikilize waziri mwenye dhamana.
Katika usafiri lazima uwe umejipanga vizuri, kuanzia usafiri wa majini, yani bandari, halafu unakuwa na barabara ama unakuwa na reli. Kwa upande wa reli, kama unavyojua, serikali tumejipanga sana kuhakikisha kwamba tumekuja na mfumo mpya kidogo wa reli. Tuna reli ya zamani ambayo mita gauge inafanya kazi, lakini reli ile ilikuwa inachukua muda mrefu. Kwa mfano, spidi yake ilikuwa kama kilomita 55 kwa saa. Sasa hivi ukipanda spidi kilomita 50, 55 imechoka, ni ya muda mrefu. Hilo la kwanza. La pili, hata ule mzigo uliokuwa unachukuliwa kwenye reli hii ya sasa, yani mita gauge, ni mdogo sana. Kwa vile ikafanya hiyo pia isifanye bandari yetu isifanye vizuri zaidi. Kwa kulijua hilo, serikali tukaamua sasa tujenge reli ya kisasa standard gauge ambayo yenyewe itakuwa na uwezo wa kuchukua mzigo mkubwa zaidi au mara mbili zaidi ya mzigo huo tunaochukua kwenye reli hii ya mita gauge. Halafu na speed, sababu katika biashara kitu muhimu ni speed, muda. Kama unapoteza muda mwingi kwenye barabara wa kusafirisha mzigo wako, huwezi kushindana na mtu. Kwa kulijua hilo, tukasema kwenye reli yetu hii ya kisasa ambayo tunaijenga standard gauge itakuwa na spidi ya kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria, lakini kwa treni ya mizigo itakuwa 120 kwa saa, ambayo hiyo ni spidi kubwa. Kwa mfano, mtu akienda Mwanza, kutoka Mwanza tunajua hapa mpaka Mwanza ni kilomita takriban 1240 kitu kama hicho. Unaweza kwenda kwa masaa baina ya masaa 12, 15 unaweza kwenda vile vile. Lakini wakati tunatumia treni ya zamani unaweza kwenda kwa siku mbili ama tatu. Sasa hilo tumelijua. Kwa vile tumeamua na tumeanza lot 1, lot 1 tayari karibu nimefikia nafikiri asilimia 91. Tuna lot 2 inaendelea vizuri asilimia 77. Juzi nyote mlikuwa mashahidi, tumesaini lot 3 na hivi karibuni tunaenda kusaini lot 4, itakuja tena lot 5 mpaka tutafika maeneo mengine. Lot 1 kama unavyojua Dar es Salaam Morogoro, lot 2 kutoka Morogoro mpaka Makutupora, lot 3 Makutupora mpaka Tabora, lot 4 kutoka Tabora mpaka Isaka, lot 5 imeanza kule Isaka Mwanza, lakini karibuni hivi utakwenda lot 6 ambayo itatoka Tabora mpaka Kigoma. Nia ni kuhakikisha maeneo yote haya tunafikisha au tunafikia kwa reli ya kisasa standard gauge. Na nia sikuishia hapo, lakini nia yetu ni kwenda Burundi, Rwanda na DRC. Kwa sababu asilimia ya mzigo unaopita bandari ya Dar es Salaam unatumika hapa Tanzania, lakini percentage kubwa vile vile inakwenda kwenye nchi za jirani. Tunataka tufanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunakata muda wa usafirishaji wa mzigo kutoka hapa mpaka DRC, kutoka hapa mpaka Zambia, kutoka hapa mpaka Burundi, kutoka hapa mpaka Rwanda. Tunafanya kila tunalowezekana kuhakikisha kwamba tuna cut down your time ili bandari yetu zaidi iwavutie watu wengi zaidi. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu mnaweza kuwa na bandari inafanya kazi vizuri, lakini mzigo kutoka hapa pengine mpaka Rwanda unachukua masaa, sio sahihi kabisa. Kwa vile Mheshimiwa Rais analijua hili, naendelea kutupa pesa na kusimamia kuhakikisha kwamba tunaendelea na ujenzi huu wa reli ya kisasa standard gauge.
Historia ya ujenzi wa standard gauge inaenda nyuma kidogo. Wazo la kwanza kabisa kuja katika kujenga reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Rusumo, ikaenda Kabanga, Msongati, then ikaenda Kigali.
lilikuja kwa serikali ya tatu ambayo ilikuwa inaongozwa na marehemu Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ndio aliyekuja na hilo wazo. Lakini serikali ya awamu ya nne ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndio iliyoanza kudesign, kufanya study zote na kudesign kwa ajili ya sasa kuashiria kuanza kwa ujenzi huo. Lakini serikali ya awamu ya tano ilikuwa inaongozwa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli, walianza ujenzi. Na serikali ya awamu ya sita sasa hivi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuendeleza. Sema anaendeleza vyote sasa hivi, waanzilishi walioanzisha kule marais wote, yeye anasema kazi iendelee. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni historia na genesis yake labda mwanzo tu ni kwamba nchi za East Africa huko nyuma, miaka huko ya nyuma kabisa, walikaa wakaelewana kwamba maendeleo yote mapya yanayokuja kwenye reli yetu tujenge standard gauge. Na standard gauge maana yake ni standard, yani mwingilia, kuna kuwepo na interface kirahisi. Kwa sababu ni standard. Kwa reli na train inaweza ikatoka Dar es Salaam ikaenda Nairobi, ikaenda Kampala, ikaenda Bujumbura, ikaenda Kigali. Kwa na hiyo lengo la wakuu wa nchi wakati huo ilikuwa ni kufacilitate au kuhakikisha kwamba nchi zetu zinaweza kufanya biashara. Kwa hiyo ilikuwa ndio meaning. Na katika kudesign ukiangalia reli yetu ya ambao design zetu, design ya reli ni reli ambayo inahimili uzito mkubwa sana wa mzigo. Kwa hiyo design hasa tumelenga mizigo yes ya ndani lakini ya nje. Kwa hiyo tunaangalia madini kutoka Msongati Burundi, Kabanga ambao ni madini ya kwetu Karagwe huko, lakini vile vile tunazungumzia madini ya heavy copper kutoka DRC. Kwa hiyo reli yetu actually ni mining railway. Ndio maana inakuwa na uzito mkubwa sana na inawezekana ndio reli nzito kwa Afrika ambao hakuna reli nyingine ambayo inaweza kuhimili mizigo hiyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba tunaangalia nje zaidi kufanya biashara na majirani zetu. Lakini kama nilivyosema, meaning yake ni hiyo hiyo, kuwezesha kwamba nchi za East Africa lakini na Watanzania kwa ujumla kuweza kufanya biashara kiurahisi zaidi na mwingiliano. Kwa hiyo Kenya kwa maana ya Kenya walishaanza, nafikiri sisi tuliofuatia ni sisi hapa, na sisi tulianza mwaka 2017 ujenzi, na tumeweka katika hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza kwa maana ya phase ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, ambao ndani ya mle kuna vipande vitano. Kwa kipande cha kwanza ni kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ambao ni kilomita 300 tunazojenga, lakini kwa maana ya njia kuu ni kilomita 205 na njia za kupishania ndio zinafanya kilomita 300. Na kutoka Makutupora kutoka Morogoro kwenda Makutupora Singida ni kilomita 422. Kuna njia za kupishania kilomita 336 alafu kilomita 86 kwa ajili ya kupishania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na hivi vipande tunavyozungumza sasa hivi tumeshaanza ujenzi tayari. Kwa sababu kwa mfano kipande cha kwanza tuko asilimia 95.03 na ujenzi wako unaendelea vizuri. Tunaposema vizuri haina maana kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo lakini tunaendelea vizuri. Na sehemu kubwa ya ujenzi kwa kipande cha kwanza tumebakiza kutoka pale Ilala kama kilomita 3 kutoka hapa kwenda bandarini, ambao ujenzi unachukua kama kilomita, unachukua kama asilimia 3.75. Ujenzi kwa ujumla kama nilivyokuambia umebakiza tuko asilimia 95.03. Maana yake ukiondoa kwenye asilimia 100 tumebakiza asilimia 4.93. Sasa ukichukua asilimia 3.75 ya kuingia bandarini, maana huko unazungumzia kwamba sisi ujenzi kwenye hii main hii tumebakiza kama asilimia 1.2, ambao sasa ndio kuna mambo ni finishing kwa kweli, sehemu kubwa ni finishing. Na sehemu kubwa ukiangalia ujenzi uliobakia ni kati ya kilomita 6 kuja kuunganisha na hapa kilomita 6 karibia kwa Bakhresa kule kuna ujenzi unaendelea pale katikati kwa ajili ya kuunganisha hapo katikati. Tukishamaliza sehemu kuu itakuwa imebakia fencing tu. Sasa tuna fence reli yote Na tumeshafanya fencing nafikiri sehemu kubwa sasa hivi, upande mmoja tulishafanya fencing. Kwa hiyo itakuwa ni fencing tu ya kufence ile reli kumaliza, then nini testing commission zianze. Anayeweza kutoa mizigo mingi kwa mkupuo ni reli. Kwa mfano kama reli yetu sasa tunayojenga sasa hivi ina uwezo wa kuchukua mzigo zaidi ya tani 10,000. Tani 10,000 katika language ambayo ni ya kawaida mtu aelewe vizuri ni sawa sawa na malori 500 yenye tani 20 20. Kwa hiyo unaweza kuona impact kubwa. Just imagine malori 500 yanaingia bandarini kwenda kuchukua mzigo. Ni vurugu kule. Lakini unaingiza reli moja tu inatoka na huo mzigo wote. Na bahati nzuri reli inakuwa ina njia moja tu. Kwa the whole space inakuwa ni very open, wanafanya shughuli zingine. Kwa hiyo unaweza kuona impact kwamba reli na bandari zinategemeana. Hamwezi kuwa na bandari yenye ufanisi bila ya kuwa na reli yenye ufanisi. Na the opposite, hamwezi kuwa na reli yenye ufanisi bila ya kuwa na bandari yenye ufanisi. Kwa hiyo hizi zinaendana na hamwezi kudevelop kimoja mkakiacha kimoja. Na ndio maana kwamba sasa hivi ukiangalia kwamba serikali, mimi nilikuwa mkurugenzi mkurugenzi katika bodi ile, ni mkurugenzi kwenye bodi ya bandari. Lakini vile vile bandari kule wamo kwenye bodi ya TRC. Hiyo tulianzisha utaratibu wa miaka hivi ya karibuni kuhakikisha kwamba kile kinachokuwa planned, kwa sababu bodi ndio inao oversee plan, mpango ya taasisi, wanakuwa na mawazo ya reli nafikiria nini. Kwa sababu kama ni mkurugenzi hapa, maana yake nakuwa na mawazo wanachokizungumza kule, na mimi nakuwa najua kwamba reli na sisi tunafanya nini au tunatakiwa kufanya nini kutokana na mipango inayoiona kwenye bandari. Kwa sababu mwezi kuwa mnapanua bandari hapo mjengi reli. Na ndio maana watu wanaweza kuwa wanashangaa kwa nini reli tunafanya upanuzi wa bandari lakini at the same time tunajenga reli. Unaona? Kwa sababu vitu vinaendana. Na watu wetu msisahau kuna watu wa marine service. Reli inapita kwenye ardhi, lakini mizigo inayoenda inakuwa ni transit, inaenda nchi nyingine. Tunapita kwenye maziwa. Sasa mnafanyaje kufanya extension? Maana yake ni tunakuwa na wagon ferry zile, kwamba tunakuwa na meli ambazo zina reli ndani. Tunapofika kule tunapush yale mabehewa yanaingia, yanapitishwa upande wa pili. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa maana ya marine service, reli na bandari. Lazima mnapokuwa mnafikiria lazima viende pamoja. Sasa nimezungumza kwamba ufanisi wa bandari ni kutoa mizigo kwa haraka. Watu wataki kuja kukaa pale siku 7 wanakimbizia mzigo. Wangependa sana mzigo umefika leo, ndani ya masaa 24 mzigo umeshaondoka. Ikiwezekana ndani ya masaa 24 mzigo uko Mwanza. Na tunaweza, kwa sababu Mwanza hapa kutoka ni masaa 8. Kama tukiwa na efficiency kubwa kwamba mizigo inaweza ikatoka kwenye meli, na wakati mwingine sio lazima iwekwe chini. Inatoka kwenye meli, containers zinaenda kwenye reli moja kwa moja. Wakisha kuchukua nini kwenye reli, ndani ya masaa 12 train imeshaondoka kuelekea kanda ya ziwa. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta kwamba ndani ya masaa 24 mpaka 48 mzigo umeshamfikia mlaji. Tukiweza kufikia hapo, then bandari yetu itakompete na bandari ya Mombasa, sijui bandari ya Durban, bandari ya kuna Lobito kule zinakuja, kuna bandari si ya huko Msumbiji, Beira. Tunaweza kucompete. Hatuwezi kucompete kwa kuzungumza zungumza tu. Ni lazima tutoe service, lakini vile vile kukalisha mzigo bandarini ni gharama. Mtu nilikuwa naambiwa kwa mtu labda anachukua darasa masaa 16 au masaa mangapi 6 kuingia mle ndani. Kutoka si kwenda kule anachukua tena siku zingine 3 kufika nako kwenda. Hiyo ni gharama. Kadri mnavyoweza kufupisha muda wa mfanyabiashara kupata mzigo wake na kuondoka na kufika unakoenda, maana yake mnafupisha. The more mnapokuwa na muda mrefu zaidi, transaction cost inakuwa kubwa. Kwa sababu mtu anaweza, dada anahitaji kulala hapa siku 3, anahangaika, anaingia ofisi, anaingia ofisi. Lakini anaweza kawa anahitaji siku moja, au pengine anaweza asihitaji hata siku moja. Kwa mfano tunacho plan sasa hivi, watu wa Uganda. Tunasema kwamba hakuna sababu mtu wa Uganda kuja Dar es Salaam. Fela tunataka tutengeneze dry port kubwa sana. Kwa mzigo yote ya Uganda tunaipush Mwanza. Nikiwezekana tunataka ikiwezekana kabisa tunavyo plan pengine ni kuwa na dry port ndani ya Port Bell Uganda huko huko au Jinja. Kwa tunapoenda tunaipush mzigo Jinja, tunaipush mzigo, hawahitaji tena kuja huku. Unapofanya hivyo maana unapunguza gharama za wafanyabiashara.
Uwekezaji wa mradi huu wa SGR licha ya kuinufaisha nchi kiuchumi, lakini pia umetoa fursa mbalimbali kwa vijana wa Kitanzania katika nyanja ya ajira, ujuzi pamoja na maisha ya kawaida.
Mradi huu umeweza kutoa ajira kwa wananchi si pungufu ya 3,000 kwa eneo la Dar es Salaam hadi Morogoro. Na faida nyingine ambayo tumeipata ni kwa wanafunzi wa vyuo vyetu, vyuo vya ufundi. Wameweza kuja kujifunza na wengine wameweza kuajiriwa ndani ya mradi wakiwa kwa consultant au kwa mkandarasi Yapi Makers, na wengine pia wameajiriwa shirika la reli Tanzania. Mradi huu pia umeweza kutoa fursa kwa suppliers mbalimbali ambao wameweza kutoa huduma kwenye mradi, aidha vyakula au maji, vinywaji, kila kitu ambacho kinahitajika kwa manufaa ya binadamu ambaye yupo kwenye kazi imeweza kuwa supplied na wananchi wa humu ndani. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hela nyingi inabaki ndani ya nchi, haiwezi kutoka nje.
Mimi niliingia hapa kwenye huu mradi mwaka 2020 mwezi wa 6. Japo fursa zilikuwepo muda mrefu, lakini sikuweza kuingia humu kwa wakati. Nilikuwa zangu mtaani nafanya kazi za hapa na pale. Niliposikia huu mradi Magufuli ameutangaza, nilifika awamu ya kwanza lakini sikupata nafasi. Ila nikajaribu tena awamu ya pili. Basi namshukuru Mungu nilipata. Fursa ni nzuri na maendeleo pia ni mazuri kama mradi unavyouona. Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda. Japo kwa sasa tumempoteza rais wetu mpendwa, Rais Magufuli. Tulishtuka sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Huko alipo tunamwombea Mungu apumzike kwa amani. Fursa hii ametuachia kwa Tanzania ni fursa kubwa sana. Tunamshukuru Mungu. Rais Samia pia Mungu amuongezee kwa manufaa zaidi na zaidi. Kakaangu, kama unavyoona mimi ni mfanyakazi wa hapa Merikezi hapa. Mimi ni Ray Montage kama unavyoona hapa. Yes, kama unavyoona hapa Ray Montage. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tangu kilomita 0 mpaka hatua iliyofikia Morogoro, Tanzania mpaka Dodoma. Tunamshukuru Mungu, mradi unaendelea vizuri na muda si mrefu mafanikio inshallah tutaweza kuyaona. Yes, namshukuru Mungu sana. Mimi kama mimi mambo mengi. Kwanza kujikwamua mwenyewe kiuchumi. Sawa, jambo la pili pia familia, makazi na malazi, tunashukuru Mungu mambo yanaenda, riziki inapatikana dada yangu. Rais Samia tunamwombea kwa Mungu na tunashukuru sana sana kwa fursa hii, na namuombea azidi kuleta miradi mikubwa Tanzania zaidi ya hii. Teknolojia hapa ni kubwa tunayoipata kwa sababu hawa jamaa wana vifaa vya kisasa. Kwa sababu hata kama ni mfanyakazi wa hali ya chini huwezi kuumia kama ulivyokuwa unaumia zamani, sawa. Sasa hivi kama tunavyoona reli ikishikwa inashikwa na mashine, sawa. Taaluma zikiwekwa zinawekwa kwa mashine. Kwa hiyo kila kitu hapa kinaenda kwa wakati na kinaenda kwa ufanisi zaidi, na safety wanazingatia mazingira, kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu.
Tunashukuru Mungu, wananchi wa Tanzania tumepata ajira katika kampuni ya Merkezi ikiwa chini ya uongozi wetu TRC. Kwanza kabisa eneo la marshalling hapa tulipo Kwala, wananchi wengi wamenufaika kwa miundombinu. Hapo awali kabla mradi haujapita, barabara zilikuwa sio nzuri, lakini kwa hivi sasa wananchi wananufaika na barabara nzuri zinachongwa. And then pia mimi kama mimi nimenufaika na kupata ajira na familia yangu inaishi vizuri, namshukuru Mungu. Na vile vile nashauri vijana wenzangu wajaribu kufight ajira, sio kama ajira hamna, kwa sababu huu mradi umesaidia vijana wengi sana na tunashukuru tumepata ajira nzuri, na isitoshe pia nimepata na ujuzi. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini nashukuru tangia nimeanza hii kazi ninajua kitu fulani kinaitwa kanja, ninajua jinsi ya kutengeneza junction ya kuachanisha baina main road na njia nyingine, ambapo treni itakapotaka kwenda kwenye karakana itakuwa inatoka sehemu nyingine kwenda kwingine. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wananchi tumenufaika na mradi huu. Rais Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha marefu, pia aweze kufanya kazi zake vizuri kama alivyo hivi sasa. Mradi unaendelea mpaka Tabora. Tunaomba Mungu amsimamie kwa hili na mshauri apambane asishindwe, kazi iendelee.
Kazi yetu kubwa sisi tunahusika, kwa kitengo changu mimi tunahusika na masuala ya vivuko sana sana vya reli, nahusika na fistula, Ambazo zinasababisha kwenye vivuko unakopita sana sana panapo sehemu yenye junction inayopita magari pamoja na reli na kwenye majumba. Chengine mradi huu umetusaidia kutuletea faida sana sana, imetupunguzia changamoto pia katika jamii. Jamii yetu tunakoishi, changamoto kabla ya mradi zilikuwa ni nyingi, lakini baada ya kuja mradi huu tunashukuru serikali yetu, tumepata ajira ambao tulikuwa wengine mtaani kidogo ajira inasumbua, pata ajira na baadhi ya mambo yamebadilika. Na chengine ninachoweza kukizungumzia katika mradi huu, umetuletea ujuzi vile vile ambao ujuzi huo unaweza ukatusaidia kwa wakati huu tuliokuwa nao na wakati ujao mwingine. Serikali itakapoleta miradi mingine zaidi endelevu, tutazidi kupata ajira hata sehemu nyingine baada ya kutoka yapi. Chengine ninachoomba kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza mradi huu baada ya Mheshimiwa Magufuli kumwachia, basi ameendeleza vizuri na kazi nzuri tunaziona zinaendelea na tunafanya kazi vijana, kazi nzuri zinafanyika, endelea kufanya kazi, tunamshukuru kwa hilo.
Faida nyingine kubwa ambayo tunaipata kwa mujibu wa jiji la Dar es Salaam, kulingana na msongamano wa magari, kwa kiasi kikubwa tutapunguza foleni kwa sababu mizigo mingi itakuwa inaletwa Kwala kwa ajili ya kuunganisha bandari ya Dar es Salaam ambayo ipo Kwala, bandari kavu, na mizigo itakuwa inachukuliwa hapa kupelekwa mikoani au nchi za nje. Kwa takriban malori 500 kwa tripu moja ya mzigo ambao unasafirishwa kwa SGR itakuwa imezuiliwa kuingia Dar es Salaam.
Treni zetu tunazo ambao tunaziagiza hizi mpya zinazokuja zina uwezo wa kuhifadhi umeme kwa dakika 48. Kwa umeme ukikatika kabisa kwamba nchi nzima hakuna umeme, tunaweza tukaenda kwa dakika 48 bila ya kuhitaji umeme. Na tuna imani kwamba watu wa TANESCO ndani ya dakika 48 wanaweza kuwa wamesha fix almost karibia saa nzima hiyo watakuwa wamesha fix, wamerudisha umeme. Lakini ikitokea kwamba umeme kabisa hujarudi, tuna backup, tuna train za diesel. Kwa hiyo kama ni abiria wetu wamesimama hapo katikati, tunaweza kupeleka train ya diesel ikaivuta ikaipeleka next nini station. Lakini kitu kimoja ambacho ni kizuri sana ni kwamba sisi tutakuwa na source almost tatu. Tutakuwa na source ambayo inatokea Kinyerezi kwa maana inatumia gesi. Tutakuwa na source ambayo inatokea kwenye maji, lakini vile maji ya kwa maana ya Kidato, lakini tutakuwa na source nyingine ambayo inatokea Nyerere Hydro watakapokuwa wamemaliza bwawa la Nyerere. Lakini tumeconnect kwenye main grid. Yaani sisi main grid zote umeme unakuja. Sisi njia pekee ambayo tunaweza tukakosa umeme kabisa ni kwamba nchi nzima hakuna umeme. Tukiwa kwamba nchi nzima hakuna umeme, basi na sisi tutakuwa hatuna umeme. Tunaamini kwamba hicho kitu hakiwezekani. Hata kama kinawezekana, kuna backup hizo kwamba tunaweza kaenda kwa kilomita, I mean, saa dakika 48, na kama worst scenario bado tutakuwa na diesel locomotive au vichwa vya diesel ambavyo vitaweza kwenda kuvuta. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba uendeshaji wa treni hatutakuwa na shida, na imani kwamba serikali kwa maana ya upatikanaji wa umeme ni kitu ambacho very very serious wanakifanyia kazi.
Na tumuunge mkono Rais wetu Samia, tukalijenge taifa, kazi iendelee. Rais wetu Samia, kazi iendelee. Utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utendaji wako tunauona, kazi iendelee. Tanzania yetu ni nchi ya kusifiwa sana, kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere, Baba, naye Baba Nyerere
Kwala ya zamani sio Kwala ya sasa, Ambapo zaidi ya trilioni 2 zimetumika kutekeleza mradi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo vijana wengi nchini wamenufaika na ajira. Huyu ndio Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kuikomboa nchi kutokana na miradi ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa nchini. Kufahamu mengi kuhusiana na miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, tukutane wiki ijayo.
Tunauona busara zako, hekima zako, utendaji wako tunauona Tanzania. Tanzania, Tanzania nchi ya kusifiwa, yenye kusifiwa kote, watu wote watambua. Tanzania wanatambua, nchi ya furaha, wanaelewa. Tararara, tararara, tarara. Naye Baba Nyerere, Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi mkuu, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.